Tunakusogezea matukio ya michezo na utamu wake.
Chama baba, ulijifunza wapi kandanda?
Wanafunzi kaeni, kaeni wanafunzi wangu ndio.
Udambwi udambwi haukosekani. Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Yes, ebana, siku ya Novemba 13 ilitembea picha moja ambayo inamuonesha ofisa habari wa klabu ya soka ya Simba Haji Sunday Manara akiwa kwenye meza ya pamoja na wadhamini wakuu wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hapa na wazungumzie GSM Tanzania ambao walikuwa wakipata chakula cha mchana maeneo ya Posta jijini Dar es Salaam. Picha ile ikaonekana kuzua tafrani kwenye mitandao ya kijamii. As so far hivi karibuni kumekuwa na taarifa za klabu ya soka ya Simba kuhujumiwa hasa na watu ambao wanatajwa kuwa ni wapinzani wao wa jadi kwenye mambo kadha wa kadha ambayo pia yamepelekea kupoteza michezo miwili kati ya Prisons, lakini pia mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Sasa inawezekanaje Manara kaketi meza moja tena na watu wa GSM ambao ni wapinzani wao wa jadi, na hasa kutokana na tetesi na taarifa za usajili ambazo zinaendelea, GSM waking'ang'ana kunasa saini ya Clatous Chama, wakati Simba nao waking'ang'ana kunasa saini ya Mukoko Tonombe Serge ambaye ni kiungo wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Ukitizama pia postage za Manara siku za hivi karibuni kuhusiana na swala la Mukoko na maneno ambayo amekuwa akiyatoa kuhusu Yanga, vipi inawezekana wakaketi meza moja na kupata chakula cha mchana? Watu wengi wamejiuliza sana hayo maswali, lakini kama tunavyofahamu hivi karibuni rais wa shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania TFF ndugu Wallace Karia aliweza kutoa release ya kuteua kamati ambayo inahusika na timu ya taifa ya Tanzania. Kwenye taarifa ambayo iliweza kutolewa na rais huyo inasomeka hivi: Rais wa shirikisho la mpira wa miguu hapa nchini Tanzania TFF Wallace Karia ameunda kamati ya ushindi ya timu ya taifa ya Tanzania, yani Taifa Stars. Kamati hiyo itaongozwa na Gharib Said Mohamed, wakati makamu wake atakuwa ni Salim Abdalla almaarufu kama Try Again. Katibu wa kamati hiyo ni Hersi Said, wajumbe ni Abdallah bin Kleb, Anita Ruhebuza, lakini pia Beatrice Singano, Christine Manyenye, Farid Nahdi, Faisal Abri, wengine ni Faruh Poza, Haji Sunday Manara, Jerry Muro, Mohamed Nasor, Nandi Muyombela, Patrick Kahemele na Philemon Ntahilaja. Hii ni kamati ya ushindi ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, na kama tunavyojua siku ya jana Novemba 13 timu hiyo ilikuwa na mchezo wa kuwania kufuzu AFCON mwaka 2022 kule nchini Cameroon, na waliumana na Tunisia na timu yetu iliweza kupoteza kwa bao 1-0 katika mchezo huo ambao ulipigwa kule nchini Tunisia. Kwa hiyo inasemekana kikao kile ambacho Manara anaonekana kuwa ameketi na viongozi mbalimbali wa GSM ni kwamba ilikuwa ni moja kati ya vikao vya timu hiyo, hiyo kamati ya ushindi ambayo imeweza kukutana kwa mara ya kwanza. Lakini pia watu wengi wakajiuliza mbona amekutana na kina Hersi. Kama unavyoweza kushuhudia hapo taarifa hiyo ya TFF ni kwamba Gharib Said Mohamed ambaye yeye ndo GSM ni mwenyekiti wa kamati hiyo, lakini pia Hersi Said yeye ni katibu wa kamati hiyo. Kwa hiyo unaweza kuona connection baina ya vichwa viwili ambavyo ni vinaongoza kamati hiyo ya ushindi ya timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo haina maswali tena kwa mimi ninavyoona, lakini pia ni jinsi gani ambavyo mashabiki wetu wanaweza kutafsiri mambo kutokana na jinsi ambavyo mambo yanaendelea. Wengi wa mashabiki wanahisi kwamba endapo inatokea mtu mmoja yuko Simba mwingine yuko Yanga, basi wanakuwa hawapaswi kuonana, wanazungumza ama hawapaswi kuwa na urafiki, kitu ambacho pengine sio sahihi. Na wengine wamekuwa wakicomment kwenye mitandao ya kijamii kwamba Simba wanalalamika wanahujumiwa, lakini hujuma zinaanzia huku, na wamemtaja kina Mbaga kwamba wamepelekwa polisi kwa hujuma, lakini hujuma zinaanzia huku Manara ambapo wanakutana na viongozi wa GSM. So far inasemekana ni majukumu ya kitaifa ndio ambao wameweza kuwakutanisha na kufanya mazungumzo kwa ajili ya kuhakikisha timu yetu inafuzu michuano ya AFCON ambayo itafanyika kule nchini Kamerun. Ndio comment ambayo inaonekana pengine Inabidi iwe kwa sawa, japo mwenyewe Manara hajaweza kupost kwenye ukurasa wake wa Instagram ama Facebook, lakini inasemekana ni hivyo. So far tuendelee kusubiria ni kitu gani ambacho kitajiri, lakini tuitizame kidogo timu yetu ya taifa ambayo jana ilishuka kucheza mchezo wake dhidi ya timu ya taifa ya Tunisia na kupoteza kwa idadi ya bao 1-0, bao ambalo lilifungwa mapema tu kipindi cha kwanza kwa mkwaju wa penalty mara baada ya Aishi Manula kumchezea rafu mchezaji yule wa nchi ya Tunisia. So far timu ilionekana kucheza vizuri kiasi chake licha ya kupoteza kwa idadi hiyo ya bao 1-0, na ukizingatia timu ilikuwa ugenini, lakini pia matumaini ambayo yalionekana pengine kupotea ni kwenye ushambuliaji, yani kuweza kutafuta bao kwa timu yetu ya taifa ilionekana pia ni kitu ambacho kinatia shaka jinsi gani ambavyo timu inaweza kufight na kutafuta bao as so far tukiwa hatuna nahodha wetu ambaye ni Mbwana Ali Samatta kutokana na kupata majeraha katika timu yake ya Fenerbahce pale nchini Uturuki. So far tukajitahidi kucheza jinsi ambavyo tuliweza kucheza. Nafasi kidogo zilikuwa finyu, tukiwa na shots 3 off target zote, tulikuwa hatuna shot on target katika mchezo ambao tumeweza kucheza jana, lakini pia tuliweza kupiga kona moja tu katika dakika 90 ambazo tuliweza kucheza kule nchini Tunisia. Kwa hiyo inafaa mwalimu aweze kuja kuangalia game plan ya kuwakabili hawa Tunisia tutakapocheza nao mchezo wa marudiano wiki inayokuja, kuangalia jinsi gani ambavyo tunaweza kupata angalau alama 3 katika uwanja wetu wa nyumbani, uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini kwenye highlights na vitu ambavyo vinazungumzwa vingi sana kwenye mchezo wa jana kati ya Tunisia dhidi ya Taifa Stars ni uwezo ambao ameuonesha goalkeeper wa Simba Aishi Salum Manula, kuonekana jinsi gani ambavyo aliokoa michomo mingi sana katika kipindi cha pili, kwa sababu ukitizama kwenye statistics Tunisia wana shots 13 walizopiga na on target kati ya hizo shots 13 zilikuwa 9, na kwenye shots 9 ina maana pigo la penalty alipo kwenye shots on target. Kwa hiyo unaweza kuona kuna michomo 9 ambayo Manula ameweza kuiokoa kwa mikono yake kutokana na jinsi ambavyo Tunisia walikuwa wakielekeza kwenye lango la timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Kwa hiyo licha ya kosa ambalo alifanya la mkwaju wa penalty, lakini ameonekana kucheza vizuri na kuweza kuokoa hatari nyingi ambazo zilielekezwa katika lango la timu yetu ya taifa. Lakini pia uwezo mkubwa alioonyesha Erasto Edward Nyoni katika mchezo ambao wengi wali question kwa nini mwalimu Etienne Ndayiragije anampa nafasi Erasto ingali apati nafasi ya kucheza kwenye kikosi chake cha Simba, na katika msimu huu akiwa amecheza mchezo mmoja pekee dhidi ya Tanzania Prisons, na anapataje nafasi, atakuwaje na match fitness? Lakini wengi walikuwa proven wrong kutokana na uwezo ambao Erasto ameweza kuonesha na kuprove kwamba yeye ni moja kati ya wachezaji ambao ni waandamizi na ni wachezaji ambao ni malejendari katika nchi ya Tanzania, kwa sababu alicheza kwa kiwango cha juu ukilinganisha na wengine ambao pengine walikuwa na match fitness, lakini yeye alikuja na kuweza kucheza vizuri sana katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. So far hayo ndio yaliyojiri. Sijui utakuwa umeshuhudia nini katika mchezo wa jana baina ya Tunisia dhidi ya timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars. Unahisi wapi mwalimu arekebishe katika mchezo unaokuja ili tuweze kupata alama tatu? Lakini pia nipe comment yako kuhusiana na picha hiyo ya Manara na GSM. Unahisi ni sahihi Manara kuonekana na viongozi wa GSM?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.